Leo natamani tujifunze somo ambalo nimelipa kichwa roho ya unafiki. Hebu tuseme tena, roho ya unafiki. Katika somo langu hili, acha niongelee vipengele vinne hivi. Kwanza nitaanza kuongelea maana ya unafiki. Maana ya unafiki. Alafu tutajifunza tabia za mtu aliye na roho ya unafiki. Tabia za mtu aliye na roho ya nini? Ya unafiki. Na kitu cha tatu tutaangalia hukumu juu ya wanafiki. Hukumu juu ya wanafiki. Kipengele cha nne, jinsi ya kumtambua mtu mnafiki kanisani. Jinsi ya kumtambua mtu mnafiki kanisani. Na kipengele cha tano ni jinsi ya kuishinda roho ya unafiki. Jinsi ya kuishinda roho ya unafiki. Tuseme wote amen. Katika lugha ya Kiyunani ambacho ndio kilitumika kuandika maandiko mengi ya Agano Jipya. Unajua, unaweza kusoma maneno fulani katika Biblia usiwahi kuyaelewa, lakini ukienda kwenye lugha zile za asili, lugha ya Kiyunani, unapata maana vizuri sana. Katika lugha ya Kiyunani neno unafiki inaitwa hypocrites. Hypocrites ni kama ilivyotokea kwa Kiingereza. Kiingereza neno unafiki inaitwa hypocritic. Hypocritic, eh? Au hypocrisy. Hypocrisy. Sasa maana yake nini hasa hiyo hypocrites ya Kiyunani? Inamaanisha ni kuigiza. Unaposema hypocrites kwa lugha ya Kiyunani hiyo, maana yake ni kuigiza. Kuigiza maana yake unafanya jinsi ambavyo wewe sivyo ulivyo. Jamani, inaeleweka vizuri? Mtu anaweza akajiigiza ni mzee na kumbe bado ni nani? Kijana. Unaweza kujiigiza ni mgonjwa, kumbe ni mwenye afya. Unaweza kujiigiza umefiwa, kumbe haujafiwa. Sasa tabia ile ya kuigiza ndio inaitwa unafiki kibiblia. Kama unanifuata vizuri sema amina. Tuanze sasa na Luka sura ya 12. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 12. Tukiweza kwenda kwa haraka sana nitafurahi zaidi kwa sababu ninaweza nikapitia vipengele vyote vitano. Mstari wa kwanza, aliyepaona nisomee. Luka 12 mstari wa kwanza. Ndio.
Wakati huo mkutano walipokutanika
Makutano walipokutanika elfu elfu,
hata
hata wakakanyagana,
alianza kuwaambia wanafunzi wake,
alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza,
"Jilindeni na uchafu ya Mafarisayo
jilindeni na chachu ya Mafarisayo,
ambayo ni
ambayo ni nini kanisa? Unafiki. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Sema amen. Kwa hiyo tumeona Yesu anawaambia wanafunzi, sio wapagani. Anawaambia wanafunzi wake, anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo kwa asilimia kubwa Walikuwa ndio wanaojulikana kwamba ni wanafiki kwa sababu walikuwa ni waigizaji wazuri. Wanajifanya ni wacha Mungu wazuri, kumbe hamna lolote. Hivi ndivyo walivyokuwa Mafarisayo. Na Yesu anatuambia sisi leo tujilinde na chachu ya Mafarisayo ambayo ni nini? Ni unafiki. Kama unanifuata vizuri sema kwa sauti amina. Nije moja kwa moja tabia za mtu aliye na roho ya unafiki. Unaweza kukuta mtu yuko kanisani anaimba, anaomba, anatoa sadaka, anafanya nini, unamuona yuko mstari wa mbele, ni kiongozi, lakini ukimpima kwenye vipimo vya neno la Mungu unamkuta yeye naye ni nani? Mnafiki. Na mimi nimetamani tujifunze somo hili ili Mungu atusaidie tusiwe na wanafiki kanisani. Nasema tusiwe na wanafiki kanisani kwa jina la Yesu. Tutawajuaje? Kitu cha kwanza, mnafiki hujifanya ni mtakatifu sana. Anajifanya ni mtakatifu kwa nje, yaani utasema huyu ndiye bonge la mlokole, lakini kumbe ndiye mpagani kiongozi. Unanielewa vizuri? Unamkuta mtu anajifanya yeye ndiye wa kiroho, lakini ngoja atoke nje ndio unamgundua kwamba kumbe huyu jamaa ni mpagani aliyepindukia. Unajua kuna watu wanaweza kuigiza jamani, mambo ya kuokoka, kuna watu wanaweza kuigiza. Ukisema tuimbe na wao wakaimba, tuombe ataomba mpaka unasema hatujaona muombaji kama huyu. Lakini subiri akiwa kwenye jamii inayomzunguka sasa, ndio unajua kumbe huyu jamaa kanisani ni nani? Mnafiki tu, wala hajaokoka. Biblia inatuambia hivi, Mathayo sura ya 23. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 23. Nisomee mstari wa 25 hadi 28 kwa uzuri na kwa ufasaha.
Nasema Mathayo 25 mstari 23 mstari 25.
Ndiyo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki,
Ndiyo. Kumbe waandishi na Mafarisayo walijulikana wao ni wanani? Kwa nini?
kwa kuwa mnasafisha nje kikombe cha
Nje ya kikombe na chano,
na ndani yake kimejaa
unyang'anyi
na kutokuwa na kiasi.
na kutokuwa na kiasi. Endelea, endelea 26 mpaka ufikie 28 kule.
Na sita, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe,
Ndiyo. Safisha kwanza ndani ya kikombe.
ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Ndiyo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yake yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
28. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana
Kwa nje mwaonekana kuwa watu wenye nini? Wenye haki.
wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Amen.
Amen. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hivi mnaweza kunielewa kwamba kuna watu wa namna hii? Nje ukimwangalia mtazamo wa nje utasema yani huyu mpendwa, huyu mtumishi wa Mungu safi. Kuna ndugu mwingine hivyo hivyo alienda kutembelea kanisa moja, ameenda na koti zuri, kola, Biblia kubwa, wakamkaribisha kanisani, tena wakamlaza kwenye chumba chenye vyombo vya muziki. Nilienda pale nilikuta wanalia. Nasema ukimuona utasema ndiye askofu wa hii dini. Lakini amebeba amplifier, amebeba na mix, ametoroka. Mtu haangaliwi kwa nje, tunaangalia ndani. Sisi wanadamu tuna tabia ya kuangalia mtu kwa nje, lakini ndani Mungu ndiye anayejua. Na Biblia inatuambia tutawatambua kwa namna gani? Kwa matunda yao. Namna ambavyo wanafiki walivyo. Atajisema mimi nimeokoka, lakini huku ana nyumba ndogo.
Mimi naenda mbinguni, lakini huku mla rushwa, huku anafanya ujinga wa ajabu ajabu. Mungu atupe neema, tunavyoonekana nje ndivyo tuwe na ndani pia. Na kama tumeamua kuokoka, tuokoke kweli kweli, ili tusiwe wanafiki kama waandishi na Mafarisayo. Kuna anayeweza kuitikia amina yenye afya? Niulizie uliyekaa naye, umeokoka kweli kweli au wewe ni Mpentekoste tu? Kwani hamjawahi kuona mtu ukimchokoza kidogo anazikunja, anakuambia mimi usifikiri mlokole mjinga, mimi nitakudunda. Ya, sogea hapa. Mimi usifikiri mlokole wale walokole wa zamani, mimi mlokole wa kisasa, sogea hapa. Ndio mwingine akawa anafundisha ni heri kutoa, heri kutoa kuliko kupokea. Mliwahi kuiona hiyo clip? Mtu anafundisha eti heri kutoa kuliko kufanya nini? Ndio tafsiri ya Biblia hiyo kweli, kama sio unafiki. Mimi nasema PCCT Tegeta pasiwepo na mnafiki hata mmoja kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, wanafiki wa namna hii anaweza kuwa ni mtumishi, anasimama hapa anahubiri kama hivi ninavyohubiri mimi, lakini yale anayoyahubiri yeye mwenyewe hayaishi. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Yeye mwenyewe anahubiri vizuri, anapangilia maelezo vizuri, mfuatilie yeye sasa. Anaweza kukufundisha kuhusu utoaji wa zaka, yaani mpaka wewe mwenyewe ukaanza kutoa wiki ijayo. Fuatilia na yeye kama anatoa sasa. Hatoi. Anaweza kukufundisha somo la maombi, ukajikuta unazama saba kavu, lakini muangalie na yeye aliombagi mpaka chakula ugali huko hapa, anasema kwa jina la Yesu, anaweka. Huyu kibiblia anaitwa nani? Mnafiki. Na Yesu anasema hivi, ule mstari wa 15, sura ile ile ya 23 mstari wa 15 juu kidogo pale, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari. Mnapaona pale, mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mmoja kuwa mwongofu. Yaani mnajitahidi kumshuhudia mtu aokoke, na akiisha kufanyika nini? Akisha kuongoka, maana yake ameshaokoka. Mnamshuhudia, mnampelekea habari za Yesu, atoka huko njoo huku, unamleta kanisani. Ukishamleta kanisani, mnamfanya kuwa nani? Hamuoni ninapopasoma? Ninyi wenyewe mliomfanya kuwa mwongofu, mnamfanya tena kuwa nani? Mwana wa Jehanamu. Mara ngapi? Mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Kwa nini wafanyike wana wa Jehanamu mara mbili na wakati umewafanya kuwa mwongofu? Unajua, unapomshuhudia mtu ukamleta kanisani, si wewe mwenyewe ndiye anaanza kukusoma? Tunajua mgeni akija anasoma wenyeji kwanza walivyo, wanaendelea, wanachangamkaje kanisani, wanakaakaaje, wanavyoabudu, wanavyoimba, wanavyoomba. Anawasoma wiki ya kwanza, wiki ya pili, hata mwezi unaweza ukaisha, yupo anawasoma. Anakukuta we mwenyewe uliyemshuhudia unatangaza Ijumaa maombi na kufunga, tusile wapendwa, tusile, hii ni siku tumekubaliana, njoni tuombe. Alafu wakati anakuja kanisani na kukuta wewe ndio unapiga vitumbua vitatu viko mkononi kwa uf, uf, chai na vitumbua. Anasema huyu jamaa si alitutangazia tusile, mbona haya tena? Pale ni waulize, unamponya unamuua? Si mwishoni anakuwa mbaya zaidi kuliko wewe. Na ndiyo maana tunasema maneno tunayoyasema sisi yawe pia ndiyo matendo tunayoyaishi. Tukisema sivyo iwe ni sivyo kweli. Tukisema ndiyo iwe ni ndiyo kweli. Yanayokuja kinyume na hayo yanatoka kwa mwovu. Kuna anaweza kuniambia amina? Nisaidie kumpa uliyekaa naye, mwambie maisha yako ya ndani yampendeze Mungu. Mwambie usiwe mwenye haki nje tu.
Na kumbe ndani kumejaa mifupa. Sema amen. Mafarisayo walipaka makaburi yao chokaa, paka rangi vizuri. Kama ukienda makaburi ya Kinondoni na makaburi mengine sijui wapi, unakuta marumaru safi, msalaba wa gharama, lakini chimba mle ndani ni mifupa mitupu. Ndivyo watu wanavyoishi katika maisha ya kiroho. Unamkuta tenzi zote anazijua, ukimwambia omba anajua, kila kitu anajua, vaa kitambaa anapiga naye kitambaa kama kawaida, lakini kumbe ndani, huku ndani bado. Tunatakiwa tubadilike kuanzia ndani. Nasema tena, tubadilike kuanzia ndani. Sijasikika, nasema tena, tubadilike kuanzia ndani. Mwangaliane usoni, ukimwona mtu kakunja uso ujue tayari jiwe limempata. Mwambie vipi mpendwa, tiba hapo. Mwangaliane usoni. Wewe unaangalia tu kwa kijicho, ukiona mtu kanuna nuna jua ndiye huyo huyo. Wana wa Mungu, haleluya. Tabia ya pili ya mtu mwenye roho ya unafiki, wana maneno mororo. Kiswahili hicho cha mororo, ndani ya mabano unaweza kuandika laini. Wana maneno mororo lakini yanaua. Wana maneno mororo lakini yanafanya nini? Yanaua. Zaburi ya 55. Twende Zaburi ya 55. Tuangalie ule mstari wa 21. Wasomaji wangu mnisaidie, namshukuru Mungu nina wasomaji wazuri.
Kinywa chake ni laini kuliko siagi,
Kinywa chake ni laini kuliko siagi,
bali moyo wake ni vita.
bali moyo wake ni vita.
Maneno yake ni mororo kuliko mafuta,
Maneno yake ni mororo kuliko nini? Mafuta.
bali hayo ni upanga uwazi.
Kumbe hayo maneno ni upanga ambao uko namna gani? Wazi. Nimesema ni Zaburi ya 55 mstari wa 21. Mtu mnafiki kinywa chake ni laini kuliko siagi. Laini. Anaweza akakupamba mtu mnafiki mpaka ukajisikia raha. Kama wale ma DJ wa kwenye harusi, anamuona bibi harusi miguu imepinda, anakuambia hii shela inatoka Washington DC. Na hivi viatu alivyovivaa vimetoka Japan. Kumbe yuko anaangalia hiki kisigino nacho. Ni unafiki. Sema ukweli kwamba dada miguu imepasuka huku, kavae raba tu. Kwani ni dhambi kuvaa raba siku ya harusi? Sio lazima uigeige kuvaa na wewe vya mchuchumio wakati miguu ilisha expire. Msema kweli wanasema ndiye mpenzi wa Mungu, si ndio? Sasa wanasema mwingine kinywa chake laini kama nini? Kama siagi, lakini moyoni mwake ni vita. Alafu anasema maneno yake sasa huyu mtu ni mororo kama nini? Kama mafuta, bali hayo maneno, hayo maneno ni nini? Sema tena, ni nini? Kwa ajili ya kukumaliza. Na mimi nataka niseme hivi, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ukimkuta mtu anakufagilia fagilia sana, uwe makini naye sana. Huyo anaweza akakumaliza. Yani yeye hakuonagi na dosari, yeye kazi yake ni kukufagilia tu. Anakupaka mafuta, anakufagilia fagilia, yani kila wakati mkiwa wote anakufagilia fagilia. Muogope huyo mtu, sio mzuri. Najua hujanielewa anachosema. Kwani ninyi mnafikiri Delila kwa Samsoni? Delila salimfagilia sana Samsoni. Maneno yake yalikuwa matamu ya Delila.
Tuangalie Waamuzi. Tuangalie kidogo Waamuzi sura ya 16. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Tuangalie maandiko machache kuanzia ule mstari wa, tusome kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Wa 4 hadi wa 6.
Ikawa baada ya hayo akakwenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki,
Huyo ni Samsoni sasa.
jina lake akiitwa Delila.
Jina lake akiitwa Delila.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, "Mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa,
Wanamwendea Delila. Ehe. Mbembeleze. Asi. Ndio. Ndio. Tupate kumfunga na kumtesa.
nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100."
Ehe.
Delila akamwambia Samsoni, "Tafadhali uniambie asili ya nguvu ulizonazo nyingi, na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe."
Anamwambiaje? Ehe. Ehe. Na jinsi unavyoweza kufungwa. Ili mama lilimwambia kabisa kwamba unatakiwa ufungwe ili ufanywe nini? Uteswe. Na hapo yuko anamwambia, unafikiri macho yalikuwa ya kiafande? Alikuwa anarembua rembua tu macho. Samsoni, niambie. Anarembua rembua tu macho kisha paka rangi kwenye kope. Samsoni anaangalia moyo pressure. Alimdanganya danganya kidogo, unajua ukinifunga kwa kamba mpya, akaleta kaja akafunga kaachia. Akasema Samsoni, mimi najua unipendi, unipendi, unipendi mimi. Samsoni akanyoka. Mwishoni akaja akasema, kumbe unapoongea na nyoka mgundue kwamba huyu nyoka ananipembeleza nimalize. Kuna anayeweza kunielewa hapa? Lazima ujue kwamba unaweza ukaishi na mnafiki ndani ya nyumba yako, lakini lazima umgundue kwa jina la Yesu. Ehe, hebu tusogee mbele kidogo, mstari wa 15 hadi 21 pale. Sikiliza Delila anavyomwambia Samsoni.
Mwanamke akamwambia,
Wawezaje?
wawezaje kusema nakupenda na moyo wako hauko pamoja nami?
Sikiliza hayo maneno, si ya kubembeleza. Utasemaje unanipenda wakati moyo wako hauko pamoja nami? Endelea.
Umenidhihaki mara siku tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Ehe. Ehe.
Ikawa kwa vile ulivyonisumbua, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Alivyo ndio na kumudhi hiyo ya Samsoni. Ehe.
Ndipo alimwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Mhm. Mhm.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine.
Mhm. Ehe.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoo huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo nayo moyoni mwake, ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake.
Aliyo nayo ndio.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Ndio. Ehe. Ehe.
Kisha akamwita mtu,
Akavinyoa.
kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia.
Umeruka. Rudia mstari wa 19.
Mstari wa 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Ehe.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vichungu saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Ehe. Nguvu zikamtoka.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja, Wafilisti wanakujia.
Ndio. Wanakujia. Ehe.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kunyosha
Ehe. Na kujinyosha.
lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Nasikia?
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa
Watumishi wa Mungu tuseme amen. Watumishi wa Mungu tuseme amen. Nataka nikuonyeshe nini hapa? Nataka nikuonyeshe kwamba mtu mnafiki ni mtu ambaye ana maneno matamu ya kubembeleza. Delila kwa namna nyingine yoyote asingemweza Samsoni, kwa sababu Wafilisti walikuwa wamejitahidi kwa uwezo wao wote. Wasomaji mnajua kwa taya ya punda aliwahi kuua zaidi ya Wafilisti 1000. Kilichowashangaza Wafilisti, siku nyingine alikwenda Gaza akang'oa geti. Geti, unaona urefu wa huu ukuta wetu huu mrefu, huu mdogo, huu ni mdogo kwa hilo geti. Lilikuwa geti la ukuta wa Gaza. Akaling'oa, limefungwa na nondo na vyuma chini, akatikisa, akaling'oa, alafu akapanda nalo mlima. Wafilisti wenyewe wanasema jamani, yule ni mtu, hata tembo mbona haiwezekani? Hii miguvu ikoje hii? Yaani wakisogea ni kofi kule, kofi huko, kofi. Wakaona tutumie kana kake kalaini tu, kasikokuwa na nguvu, lakini kanafiki, ili katuwezee huyu mtu. Kamama kambavu mbili, sio kwamba kalikuwa kabouncer kuliko wale wanaume wa Filisti, lakini kalikuwa na maneno laini ambayo ni upanga wazi. Anamwambia Samsoni, niambie, mbona unanilaghai, unanidanganya? Tumesoma, sitaki kupita neno kwa neno, kwamba hatimaye Samsoni alimwambia siri ya nguvu zake. Jamani, inapendeza haipendezi? Siri ya nguvu zake. Akamwambia, unajua mimi tangu nizaliwe wembe haujapita kichwani pangu. Siku tu nywele zangu zikitoka basi nguvu zinaniisha. Akamvuta Samsoni akamlaza, Biblia inasema akamlaza kwenye miguu, lakini ni hapa kwenye mapaja yake. Anagusagusa Samsoni, bwana Samsoni. Unajua wanaume na wanawake wanaitana baby, baby, we baby. Samsoni na maubaunsa yake akasinzia na kausingizi, ile kushikwa shikwa na Delila kausingizi puu. Akaita mtu, njoo haraka. Hayuko anabembeleza anabembeleza na huku wembe unapita unapita. Akamaliza akamwacha. Alivyoamka namna Samsoni kujishika kichwani, nywele hamna, ana nguvu tena. Matokeo yake aliwaambia Wafilisti, njoni mara hii nimemmaliza, njoni. Wakamkamata Samsoni, toboa macho, tupa gerezani, kasage ngano. Sikiliza nikwambie, ukiwa unaishi na mtu mnafiki na usimgundue, mwisho wake ni kukumaliza. Mwisho wake atakutoboa hata macho ya kiroho. Mungu akusaidie. Ukikaa na mtu mnafiki, ukihudumu na mtu mnafiki, ukisali na mtu mnafiki, mgundue haraka, na ikibidi mkwepe, ili uwe na usalama wa roho yako. Kama ungenielewa vizuri ungesema amen. Na nirudie kusema tena, sio kila mtu anayekufagilia fagilia sana kwamba ni mtu mwema kwako. Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Hebu tuangalie hapa Mathayo. Mathayo. Samahani, twende Marko. Ni Marko, twende Marko. Sura ya 12. Marko sura ya 12. Nani anisomee mstari wa 13 hadi 17. Tuangalie kundi la pili la mnafiki.
Mathayo Marko 12 mstari wa 13. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase kwa maneno.
Ndiyo.
Hata walipofika
Maherode sio hawa, lakini walioko hapa PCCT ni wengine. Mwe mnaelewa somo vizuri. Rudia kusoma tena.
13. Wakawatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase kwa maneno.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Wakamwambia nini? Mwalimu, Twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Jamani, hayo maneno ni mabaya. Ehe.
Wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu,
kwa maana hutazami,
sura za watu. Ehe.
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Jamani, haya maneno mazuri mabaya, lakini lengo lao ilikuwa ni zuri. Ni maneno mazuri, lakini mbele ya haya maneno ni kumtega. Biblia inasemaje?
Je, halali kumpa Kaisari kodi au sio?
Je, yani wameshamfagilia. Unajua wewe umetoka kwa Mungu, mambo unayoyafundisha kweli kabisa ni ya Mungu, wala huangaliaji sura ya mtu. Yani wewe unanyoshaga maelezo. Wakampamba, wakampamba, baadaye ndio wanaweka swali. Swali lenyewe la mtego. Mstari wa 15.
Tumpe tusimpe?
Tumpe tusimpe?
Naye akajibu, naye akijua unafiki wao,
Akijua. Hebu tuseme wote, naye akijua unafiki wao. Kumbe Yesu pamoja na maneno matamu ya kumfagilia, alijua nini? Alijua nini? Unafiki wao. Ehe.
akawaambia, mbona mmenijaribu?
Anawaambia nini? Ehe.
Nileteni dinari nione.
Ehe.
Wakamletea, wakaileta.
Wakaileta.
Akawaambia, ninyi ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Ni ya nani? Ehe.
Wakamwambia ni ya Kaisari.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari
Anawaambia nini? Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu.
na yaliyo ya
Wakafanya nini?
ajabu.
Wakamstaajabia sana. Makofi na shangwe kwa Yesu. Unajua mtu mnafiki bwana, usimwendekeze kwenye yale maneno ya kufagilia, mpangue bado mapema. Alijua unafiki wao. Oh, unajua wewe umetoka kwa Mungu, maneno unayoyasema ni ya Mungu kabisa. Wewe huogopagi sura ya mtu wala cheo cha mtu akikutishi wala, yani wewe. Muangalie na macho mangapi? Kiona mtu anakufagilia, yani wewe mwenyewe umejua kwamba nimevaa suruali ya kuendea shamba, alafu anakuambia ulivyopendeza kaka, ulivyotokelezea, yani sijaona tena. Muangalie na macho mangapi? Huyu ananifagiliaje wakati suruali yenyewe ya kuendea shambani, shati lenyewe la kuchomea mkaa hili, yeye ananifagilia tu, huyu ana lake huyu. Kama unanielewa sema amen. Kwani wewe hujawahi kuona vijana wanavyowafagiliaga mabinti? Anajua kabisa binti huyu ana madosari yake 1 2 3, lakini anavyomwaga sera, dada ulivyo mrembo, Tegeta nzima sijaona. Yaani nikikuangalia pua lako limenyooka kama linatoka Afrika Kusini. Kama enzi zetu wakati tunachumbia sisi, unakwenda kuchumbia unamwambia yani una miguu ya upanga. Ndio ilikuwa chumbia yetu hiyo. Yaani shingo la upanga, yaani miguu kama kila nyoka kwa kweli. Yaani unatisha dada wa eti na mtu anaregea. So unakuta vijana kwa kuwalagai mabinti, hawezi kukuambia yani na wewe hilo ni pua, hilo ni mdomo, hivyo vidole vya miguu, yani mpaka haja yake itimie ndiye anakuambia. Lakini kabla haijatimia anakuambia yani katika warembo niliowaona sijaona kama wewe. Yani nimetembea Afrika Kusini, nimeenda Uholanzi, nikaenda China, sijaona mzuri kama wewe. Yani hata wale wazungu wanaotembeleaga hapa sijaona naye kufanana weupe. Kumbe hayo maneno ya manafiki. Wewe lazima umgundue kama Yesu alivyogundua. Na aliye na Yesu ndani lazima we mwepesi wa kuwagundua wanafiki kanisani. Sema amina. Jamani, Bwana tusaidie sana. Nasema tena, Bwana tusaidie. Nisaidie kumpa mkono uliyekaa naye tena, mwambie Epuka roho ya unafiki. Maanisha unachokisema. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Jambo la tatu au tabia ya tatu ya mtu mnafiki, mtu mnafiki hufanya kinyume na makubaliano. Mtu mnafiki hufanya kinyume na makubaliano. Twende kitabu cha Mwanzo. Naogopa kufafanua kwa muda mrefu, tunaweza tukatoka masaa mengi sana hapa, lakini angalau upate picha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 34. Mwanzo sura ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 34 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka
Kuwaona binti za nchi.
kuwaona Shekemu mwana wa Hamori,
Shekemu mwana wa Hamori
mkuu wa nchi,
alikuwa ni kiongozi wa serikali huyu.
akamwona akamtwaa, akalala naye, akamfikiri.
Yaani kakadanganya katoto ka watu kakabikiri tayari.
Moyo wake
Ukaambatana na Dina binti Yakobo.
na Dina, akampenda huyu msichana,
Kakapenda kweli.
akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri.
Huyu ni Shekemu anampenda Dina, Dina binti Yakobo. Jamani, tunaenda vizuri pamoja.
Shekemu akamwambia Hamori
Babaye,
babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu.
msichana huyu awe mke wangu. Yaani anamsihi baba yake, asante baba, naomba unisaidie nimuoe huyu. Unajua desturi za wengine tangu enzi za Biblia, kijana alikuwa hawezi kuoa, lazima mshirikishe baba yake. Ndio maana unaona Shekemu hakufanya chochote mpaka kamweleze baba yake aliyeitwa Hamori. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Leo hii mnakutana, mnamaliza mipango yote barabarani au kwenye daladala. Unakutana na kabinti, mnapana namba za simu na mnapanga, yani mnakuja kuwaeleza wazazi dakika za mwishoni. Shekemu kakaa na baba yake kumwambia, baba, nikubali nimuoe huyu binti. Huyu binti anaitwa Dina, mtoto wa mzee Yakobo. Na kumbuka, naomba nisikilize vizuri, hawa kina Shekemu walikuwa sio Waisraeli, walikuwa ni watu wa mataifa. Sasa anataka aoe ndani ya taifa la Bwana. Eti jamani, inawezekana? Na huyu Shekemu alikuwa ni kiongozi wa serikali, mkuu katika nchi, kiongozi mwenye uwezo. Kakarubuni kale kabinti, amekaribia usichana wake. Ni kweli anataka ukaoa, lakini yeye sio Muisraeli. Biblia inatuambia nini sasa? Tupige hatua mbele, mstari wa 11 twende hadi 18, mwingine mpokee.
Mstari wa 11 inasema,
Ndiyo,
Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa.
ndiyo, ndiyo.
12.
Maana yake Shekemu amekwenda, nisikilize vizuri utaelewa pointi yangu hapa ni nini. Shekemu anawaendea kaka zake na Dina. Hebu tuseme wote Dina. Unajua Yakobo alikuwa na mtoto wa kike aliyeitwa Dina. Wengi hawamfahamu. Ukiuliza watoto wa Yakobo wengi wanajua wale wa kiume 12. Lakini kumbe walikuwa na dada yao aliyeitwa Dina, ambaye aliharibiwa usichana wake na mtu wa mataifa. Na huyu Shekemu kisha muomba baba, ameamua kwenda kwa ndugu wa yule binti. Naomba jamani, mnikubalie nimuoe dada yenu.
12. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia.
Kama mkiongeza mahari nitatoa, mkisema toa na zawadi ya bibi nitatoa, vyovyote mtakavyosema niko tayari. Ilikuwa ninajiamini lili jamaa.
Lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu.
Ehe.
13. Wana wa Yakobo wakamjibu Shekemu na Hamori
Wakawajibu Shekemu na Hamori babae.
kwa hila, maana
Wakamjibu kwa namna gani jamani? Tuseme wote, wakamjibu kwa namna gani? Kwa hila. Sikiliza vizuri. Kumbe hawa watu wanafanya makubaliano lakini wana hila. Mtu ambaye ni mnafiki, mnafiki yoyote ni mtu mwenye hila ndani. Kama unanielewa vizuri sema amen. Yaani mnakubaliana hivi, yeye anafanya hivi. Mnapanga hivi, baadaye anafanya hivi. Anafanya nini? Endelea.
kwa hila, maana
Amemharibu Dina umbu lao. Subiri, acha niendelee. Natamani niende kwa haraka kidogo. Biblia inaendelea kusema mstari wa 13, wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina umbu lao. 14, wakawaambia hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa. Ukisikia Biblia inasema mtu asiyetahiriwa, ujue huyu ni mtu wa mataifa, kama ilivyokuwa kwa Goliath wa Gati. Ingekuwa aibu kwetu. 15, lakini kwa sharti hii tu tutapatana nanyi mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanaume wenu. Sikiliza sheria walioiweka. Sisi hatutaki mahari. Si mnajua Shekemu amesema mahari yoyote mimi nitatoa, si ndio? Zawadi yoyote nitatoa. Wao hawataki mahari, hawataki zawadi. Wanasema mahari tunayoitaka, kila mwanaume kwenye mji wenu, wa ukoo wenu, wa jamii yenu atahiriwe. 16, ndipo tutawapa ninyi binti yetu ili muweze kumuoa Dina dada yetu. Kila mmoja, yani kama Tegeta yote hii, wanaume wote kwa siku hii moja, wote wafanywe nini? Watahiriwe, alafu ndipo muoe. Sasa sikiliza huo mtego. Na sisi tutatoa binti zenu na tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wa moja. Hivi kweli watakuwa wamoja? Unafiki. 17, lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtwaa umbu letu na tutakwenda zetu, tutamchukua dada yetu tuondoke. 18, maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Hamori na Shekemu mwanaye wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha. Na tutwae binti zao kwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Jamani, Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ngoja nifupishe maelezo. Unaweza kusoma mpaka mstari wa 27. Ni kwamba wamewapa sharti, nendeni wanaume wote, kila anayejulikana ni mwanaume atahiriwe. Hebu niwaulize swali. Wanaume wote siku moja tu wote wametahiriwa. Kuna mwanaume wa kuvaa suruali hapo? Umeshatahiriwa, unaweza kukimbia? Ukitahiriwa si unavaa kanga au kikoi unaanza kutembea hivi? Kwa hiyo wanaume wote kuanzia Shekemu baba yake, binamu, wajomba, wanani, majirani wote, mji mzima wanatembea hivi. Wanaogopa kujitonesha. Soma Biblia. Biblia inasema watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo ambao walisema mkitahiriwa tutakuwa wamoja. Walipomaliza wale wote kutahiriwa, wamegundua hakuna anayeweza kukimbia, hakuna anayeweza kuvaa suruali, hakuna anayeweza kufanya vita. Wakawaendea sasa, piga, ua sana, piga panga. Shekemu mwenyewe wakamuua, ndiye alianziwa.
Lazima tukuue kwa sababu umembikiri dada yetu kinyume na utaratibu wa Israeli. Hebu niwaulize, wale watoto wa Yakobo, makubaliano yalikuwa ndio hivyo? Si walikubaliana, mkitahiriwa tu hamna shida tutaoleana. Wakapiga makofi mpaka Hamori pamoja na Shekemu baba yake wakaendea watu, wakasema, wakaanza kufanya kampeni, tukubali, hawa ni watu wema, wana amani hawa, hawana matatizo. Kumbe ni wanafiki. Kama unanielewa vizuri sema kwa sauti amen. Sema tena amen. Hebu niulize uliyekaa naye, mnavyokubaliana ndivyo mnavyofanya? Ukiona mnakaa pamoja, mnakubaliana 1 2 3, mwingine hafanyi, yule ambaye hafanyi makubaliano huyo ni nani? Mnafiki. Na mimi niwaambie hivi, nisikilize vizuri, ni ngumu sana kanisa la Mungu likafika mbali kama limejaa wanafiki. Ni ngumu sana kwaya kuendelea kama limejaa wanafiki. Ni ngumu sana idara kufanya vizuri kama imejaa wanafiki. Ni ngumu sana watu wowote mkiwa mmejipanga kwa jambo lolote na ndani pakawepo wanafiki, hamwezi kufanikiwa. Ili tufanikiwe katika mambo yote, lazima tuhakikishe wanafiki wote wameondoka kwa jina la Yesu. Najua hunitii moyo, lakini ndio hivyo hivyo. Nasema lazima wanafiki wote washindwe kwa jina la Yesu. Kwani hamjawahi kukaa wa mama mkapanga tena, mnapanga kabisa viongozi, tutapata, tutakuwa na muda tuombe, idara ya wamama sawa. Mnasikia na watu wanapiga makofi, unasema ehe, limepita hiyo. Yaani wenzangu wameniunga mkono tena, na kakigeregere kanasema lakini moyoni anasema utakuja mwenyewe. Kwani hayatokeaji? Mnapanga maombi, mnakubaliana kabisa hapa, lakini ikifika siku yenyewe ya utekelezaji unamuona mtu, uanze tena kuwatafuta kwenye simu. Kwani ndio makubaliano kwamba tutatafutana kwenye simu? Wanafiki. Kwa yani, kwani hamjawahi kupanga tutafika saa fulani siku fulani tufanye mazoezi, na hawaji? Kama hawaji, mjue ndani ya kwaya pia kuna wanani. Piga uwe garagaza, nena kwa lugha mpaka jioni, hamsogei. Na kinachosababisha huduma isisogee, kanisa lisisogee, idara isisogee, kinachosababisha ni wanafiki tulio nao kanisani. Kama bado unanipenda sema amina. Mnaniruhusu niseme au nimewakwaza tayari? Lazima tulioamua kwenda mbinguni tuwe na msako wa rohoni. Nasema tuwe na msako wa kiroho. Kila yeyote ambaye ni mnafiki kanisani achague moja, kuacha huduma au aparalyze. Unamuona mtu siku moja mmepatana kuja kwenye kuomba na kufunga haji, mnashangaa kipindi kinachofuata anakuja mdomo umeshapinda. Vipi mpendwa? Anasema tangu siku ile ilitokeaga hivi. Naambia wewe mnafiki, piga magoti tukuombee. Baba, tuna msamehe unafiki wake arekebike. Unashangaa mdomo unarudi. Mungu akiwanyosha hivyo mtapona. Wengine midomo ipinde, wengine mikono ipate nini ile kutetemeka tetemeka ile, mpaka mpone. Nuna, lakini ndio hivyo, message sent. Kama wewe sio mnafiki sema amen. Kama wewe sio mnafiki kanisani sema amen. Una habari, kuna watu wanaweza kukubaliana tutafunga siku 3 kavu. Siku na ule muda wa watu kutoka huku na huku na kule. Kumbe mtu mwingine anaenda anapiga zake uji. Mimi niliwahi kututokea na niliwahi kuhadithia. Yaani tumekubaliana, ndugu yangu wewe, maombi yetu tunafunga siku kadhaa. Haya.
Mwenzetu akatuaga kidogo, naenda kuoga. Sasa tumekaa huko, tukasema na sisi tunyoshe nyoshe miguu. Tukapita mbele ya nyumba yake, tunamkuta kashikilia bakuli hivi. Tukasimama mlangoni, yeye yuko sebuleni. Mpendwa, vipi? Akasema shetani amenidanganya. Shetani gani kama sio unafiki tu huo? Shetani amekudanganya, kwani shetani ndiye amekukorogea uji? Ndiye amekuwekea kwenye kikombe? Ndiye amekunywesha? Acha unafiki. Sema amen. Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie acha unafiki tusonge mbele. Geuka kwa mwingine mwambie acha unafiki tusonge mbele. Mwambie tukikubaliana jambo na wewe fanya. Kanisa la Bwana, piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Wanafiki, sifa yao ya nne. Sifa ya nne ya wanafiki, wanatoa ahadi lakini hawatekelezi. Wanatoa ahadi lakini hawatekelezi. Sasa andika tu andiko, sitasoma ili tupige hatua mbele. Mathayo sura ya 6 mstari wa 2, mstari wa 5 na mstari wa 16. Yesu anawaambia, nanyi msalipo msiwe kama wanafiki wanaosimama njia panda ili waangaliwe na watu. Mnafiki anapendaga sifa ambazo haziwezi. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Mnafiki anapenda sifa ambazo haziwezi. Anapenda tu akikaribishwa aseme. Tusikie anachukua mic. Bwana sifiwe. Mimi kwa kweli katika jambo hili naahidi nitatoa shilingi 500,000. Watu wanapiga makofi. La, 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 la. Si ndio? Subiri sasa 500,000 itatoka wapi? Subiri, mnapigwa tarehe mpaka mnachoka wenyewe. Unajua huyo ni nani? Mnafiki. Tunaona tukasema haya, kuna wageni wetu wanatoka Ndala, tunaomba kilo moja moja ya mchele. Ngine anainuka anasema, mchungaji, mimi naona kilo moja ndogo, mimi nitaleta kilo 50. Si ni mtu mwema huyo? Makofi. Pa, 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 pa. Tunachukua na njifu tunampepea. Subiri hata hiyo kilo moja sasa kama itakuja. Ukimwambia bwana ile kilo 50 vipi, wageni ndio wameshafika, nakwambia subiri mpaka wanarudi kwao, yeye niko subiri. Tayari unajua huyo nani? Ni mzuri huyo, anaweza kutusaidia kusogeza kazi ya Bwana. Wanafiki ni watu ambao ni mashuhuri sana katika kutoa ahadi, lakini hawatimizi ahadi, kwa sababu wanasema ili wafagiliwe na watu, watu wawatazame, watu wawaseme vizuri, lakini si watu wa kutimiza. Mungu atupe neema. Sifa yoyote na tabia yoyote ya unafiki isitajwe kwetu katika jina la Yesu. Nasema sifa yoyote na tabia yoyote ya unafiki isitajwe kwetu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nimemaliza tabia za mtu aliye na roho ya unafiki. Ngoja nimalize haraka haraka. Hukumu juu ya wanafiki. Mathayo 24. Hukumu juu ya wanafiki. Twende Mathayo sura ya 24. Mstari ule wa 50 na 51. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Ukisoma hapa, yani anazungumzia watu ambao wanafanya dhambi, Watenda dhambi wote watatupwa katika moto wa Jehanamu, ambako katika moto huo wa Jehanamu wanasema kutakuwa na kilio na kusaga nini? Meno. Na humo watawekwa waovu wote, watawekwa fungu lao pamoja na wanafiki. Kumbe wanafiki wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Mtu yoyote mwenye unafiki wa namna yoyote asitegemee mbingu. Ili tuweze kuiona mbingu, tuache unafiki, tuwe halisi, tuwe jinsi tulivyo. Kanisa, bado mnanipenda? Usipende kuiga, jaribu, fanya tu kile unachoweza. Unamuona mwenzako kafunga 7 kavu, na unasema na mimi nafunga 7 kavu. Mtu mmoja alikuja kuniomba, anasema naomba niwe na maombi ya siku 3 kavu, naanza kesho nitamaliza siku fulani. Nikamwambia hamna shida, chumba kipo. Akaja. Yaani ule mchana ule alipiga maombi. Nikasema, siku 3 hili jamaa lina balance. Maana aliomba omba, omba, omba. Kufika saa 8 hoi, nikasikia sauti imepungua. Nikasogea karibu na mlango, nikaanza kusikia Mungu Baba nisaidie, nitie nguvu. Nikasema tayari karegea huyu. Imefika saa moja, saa moja, saa moja na nusu, nikaona anatoka chumbani. Sema ningepata hata matunda kidogo. Nikamwambia mpendwa, ulisema siku 3. Akasema nimeona nimalizie hapa. Usige. Wewe nenda ulivyo, Mungu atakusaidia siku nyingine. Si useme amen. Kama unawezaga siku moja, piga moja. Kama unawezaga siku 5, piga 5. Usiendekeze wanaoweza masaa 20 na masaa 48 kavu. Fanya unachoweza. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Kwa kufanya namna ile tutaiepuka jehanamu ya moto. Haleluya. Kipengele kinachofuata kinasema nini? Cha 4, nikumbushe. Jinsi ya kumtambua mtu mnafiki kanisani. Sawa? Na naomba niseme dalili chache kwa haraka tu, na tutakuwa na muda wa maandiko hapa. Namna gani utamjua mtu mnafiki kanisani? Mtu mnafiki namba 1 ni watu wa kimya kupita kiasi. Watu wa kimya kupita kiasi. Hata kwenye vikao hawapingi wala hawaungi mkono. Yaani ukisema jamani mnakubali, naye anasema ndio. Mnakataa, naye tena anasema ndio. Yaani kote kote yeye yupo. Huyo mnafiki. Mtu mkimya kupita kiasi ndani ya kanisa, kwenye idara ni nani? Usiseme huyu ana Roho Mtakatifu sana, hakuna. Yesu mwenyewe alikuwa mpole kuliko wote duniani, lakini alikuwa anasema, alikuwa anaongea. La kweli analisema, lisilo la kweli analisema. Mtu mnafiki kwenye vikao hasemaji, yeye analalia kokote tu. Jamani, lipite ndio, lisipite ndio, yeye kote kote, mnafiki. Sifa ya pili ya mnafiki, mtu yeyote ambaye haongei chochote mkiwa naye, lakini usipokuwa naye anakuongea sana. Sijui kama mtanielewa ninachokisema. Yaani mkiwa naye hasemi chochote, hasemi chochote, si baya si jema, hasemi. Lakini akiwa pembeni anaweza kusema mchungaji Efeli yule hamna kitu. Ndiye anaanza kukuponda, anakusema. Lakini mkikutana anakunja na goti, shikamoo baba mchungaji. Anakuwa kuambii chochote. Hiyo ni tabia ya mtu mnafiki. Wapi? Kanisani. Jamani, naenda haraka, si mnanielewa?
Sifa ya tatu, watu wanaojifanya wema kupita kiasi, na kwa kila jambo unalolifanya wao wanatabasamu tu. Wanafiki. Mtu anayejifanya mwema sana, mwema mwema sana. Niwaulize swali, hivi mnafikiri wachawi ili akupate anakukasirikia? Mchawi ili akumalize, si utaona na kuchekea, lakini kumbe ndiye anakumaliza. Mtu mnafiki. Mimi nilikuwa Kongo mwaka jana, mnakumbuka. Nilikuwa nimeshapigiwa simu na mtu fulani, akasema huku hili kanisa unalokuja wanauana kwa sumu, sio polepole. Yaani watu wanakufa, ni kanisa la Kipentekoste. Ndio kama huku linaitwa, naomba nisiseme, lakini kanisa la Pentekoste. Nitaka kulitaja kwa huku, lakini sio vizuri kutaja madhehebu ya watu. Nimeenda kule, mtu mmoja ameshaniambia chonde chonde, usile kwa mtu wala usile cha mtu, na mtu akikupa mkono hivi kanawe tena kwa sabuni. Ndio nimefika jioni, wakaniletea dumu la lita 5 la maziwa mgando, samli inaning'inia juu. Wameleta hotpot kubwa imejaa sato, sanga, samaki wale wanaoitwa sato, wameungwa mawese, wamenawiri hivi. Kuangalia hotpot nyingine, ndizi zimeungwa mawese. Kuangalia yani mavyakula kibao. Pembeni wameleta na kopo la nido lenyewe bado limefungwa. Kapiga akili kasema kwa kweli hivi vitu vitamu, lakini sasa ni kila naumilia umumu, kwa sababu mtu mnafiki muuaji hawezi kukupea kwenye kitu kibaya, anakupea kwenye kitu kizuri. Kile kizuri kikuvutie ili akumalize. Sikula siku hiyo. Watumishi wa Mungu, wachungaji wakaja chumbani kwangu, wakakuta vyakula vimejaa mle, wakasema, askofu haukula? Akasema nakulaga kidogo kidogo. Wakafungua wakapeleka. Siku ya pili hivyo hivyo sikula. Siku ya tatu sasa nilikuwa nimemuita mtu ninayemfahamu, ndiye nilimsafirisha kutoka mkoa mwingine ili aje, ndio kazi yake iwe ni kunipikia. Alitoka mkoa mwingine ndiye akawa ananipikia, na ananiambia tafadhali, tafadhali usile kwa mtu, hata angekuwa nani. Nilipokataa siku ya tatu ameondoa vyakula, mchungaji mwenyeji ndiye akaniambia nimekuelewa. Nimefanya nini? Nimekuelewa. Nasema umefanya vizuri kutokula. Hiyo ni siku ya 4 sasa, mara tatu nakataa. Nikamuuliza kivipi? Anasema mimi mwenyewe kwenye kikao cha wachungaji nimeshapewa sumu mara hizo, na mara ya pili kidogo niondoke mpaka ngozi yote ya mwili iliondoka. Kwenye kikao cha wachungaji wa Kipentekoste. Inakuwaje? Anasema unaletewa chakula kizuri kinono, na unamkuta shemasi anayekuletea amevaa vizuri, alafu mnyenyekevu, anakubembeleza, kumbe ndiye anakumaliza. Niliondoka bila kula chakula chao. Sijui kama nilikuwa nimeshawaambia. Sikula chakula chao mpaka narudi. Na uzuri wa bahati nilikuwa nauza vitabu na nilikuwa na hela. Wakati mwingine natafuta hoteli, naenda nakula hoteli, narudi, wananikuta nimelala, nimeshatoka zangu hotelini. Siku zingine nikipata uvivu nashinda bila kula, nimefunga. Wakiniuliza vipi, nasema nimefunga, hamkuniuliza. Mpaka nilivyorudi zangu Tanzania. Lakini ni watu wako kanisani, sio eti wapagani ambao wako kanisani, tena wengine viongozi. Na ndio maana napenda niseme ni vizuri sana ukimwona mtu ni mwema mwema sana, uwe makini naye. Hiyo nakutahadharisha kama mwana wa Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri, sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Piga tena sauti, sema amen. Haya, jambo la tano tumesema ni nini? Tulimalizie hapo. Jinsi ya kushinda roho ya unafiki. Namba 1. Mithali 28:13. Mithali 28:13, Andika tubu na kuacha tabia ya unafiki ili uweze kupona. Namba 1, tubu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya kanisa, haleluya. Kama katika somo hili kuna kipengele umejigundua mimi nina kaunafiki fulani, rekebika, tubu. Wewe mnapatana na mwenzako hivi, unafanya hivi, tubu. Mnakubaliana hivi, wewe hujali, tubu. Ni kwenye idara ya vijana, idara ya wababa, ni idara gani mnakubaliana hivi, wewe unafanya tofauti, tubu. Na Biblia inasema afichaye dhambi zake, malizia wote, hatafanya nini? Hatafanikiwa. Ili tuweze kufanikiwa kama kanisa, tuache unafiki. Nasema tuache unafiki. Ili tufanikiwe katika huduma zetu, tuache unafiki. Chukua hata watu wanaochangia biashara. Mimi niwe nimechangia biashara na Diston, niwe nimechangia biashara na Joseph. Tukianza kuingiza unafiki, hii biashara itaendelea? Sisi tutakuwa tunaleta mahesabu feki hapa. Ili kuhakikisha biashara inaendelea, lazima kuondoa nini? Unafiki. Ni umoja wa mama hauendelei mpaka unafiki uondoke. Umoja wa vijana hauendelei mpaka unafiki uondoke. Kwaya haiwezi kuendelea mpaka unafiki uondoke. Lazima kama kanisa tuwe na macho ya pamoja, tugundue unafiki kanisani, tupige vita kwa pamoja. Mbona mnitii moyo sasa? Tuwe pamoja, tupige vita unafiki, tuhakikishe unafiki kanisani unakimbia. Na sikiliza niwaambie, tunapoupiga vita unafiki, tutarajie kanisa linaweza likapungua. Mnanielewa ninachokisema? Tunapopiga vita unafiki, lazima tujue kwamba wanafiki wote watafanya nini? Lazima wakimbie kanisa, kwa sababu tutakuwa tunawaumbua. Na ili tuweze kuliponya kanisa letu, kila mmoja amuone mnafiki katika kundi au kanisani na amwambie, wewe huu unafiki acha. Kwani ninyi hamjawahi kuletewa maneno na mtu? Unakuta mtu anakujia, unajua mama katibu ni hivi na hivi, hey, hey, hey. Kule mkiwa peke yenu mnazigonga za juu. Hey! Mkikutana na mama katibu mnaweza mpendwa, Bwana asifiwe, haleluya, anakuwa mpendwa. Yale mapungufu na madosari mliokuwa mnamuongea hamyaongei. Jamani, si mnanielewa ninachokisema? Dawa ya kukomesha unafiki, mkimuona mtu mnafiki unamwambia wewe acha unafiki. Unafiki achana nao. Na mimi nasema ni afadhali tuwe watu sahihi 10 lakini tuna hakika kwenda mbinguni, kuliko kujaza kanisa lakini kanisa limejaa wanafiki. Luka 11:12 mstari wa kwanza tuliposoma, Yesu anawaambia hata walianza kukanyagana kwa wingi. Turudie ile Luka 12:1, na yenyewe ni namna ya kuweza kuachana na unafiki. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana. Wakakanyagana. Alianza kuambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Tunaweza tukawa na kanisa limejaa mpaka watu wanakanyagana, lakini kumbe wote ni wanani? Wanafiki. Kama unanielewa vizuri sema amina. Kama unanielewa vizuri sema amina. Tunaweza tukawa na viongozi wenzetu kwenye kamati, tunajua huyu ni mtumishi mwenzetu, tunamaliza vikao namna hii, unashangaa maneno yameshafika Mwenge. Huyu mtu kaambiwa na nani? Mbona tuliongea ni viongozi watupu? Kumbe kati kati ya viongozi kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mnafiki. Hamwezi kufika popote. Kwa hiyo jambo la pili, andika hilo, Luka 12 mstari wa kwanza, jilinde usiwe na roho ya unafiki. Jilinde.
Pamoja na kutubu, roho ya unafiki ni nyemelezi, itakufuatilia. Mtu mnafiki anaweza kukukuta hata nyumbani, anakuletea na mkungu wa ndizi ili mpige story vizuri, na kilo 5 ya sukari ili alete umbea vizuri. Jilinde. Kama kuna anayenisikia atasema amina. Nasema jilinde. Nasema tena jilinde. Roho ya unafiki ni mbaya, lazima ujilinde. Haleluya. Jambo la tatu, labda niseme la mwisho. Tafuta uwe na jina jema. Tafuta uwe na jina jema. Achana na jina la unafiki. Tafuta uwe na jina jema. Achana kuwa na jina la unafiki. Yakobo alikuwa mnafiki. Alijifanya yeye ni Esau. Kama mnakumbuka, mnafiki maana yake ni mwigizaji. Akajifanya ni Esau, lakini kumbe ni Yakobo. Biblia inatuambia Mungu alipomtengeneza, Mungu alimbariki akamwambia hutaitwa Yakobo tena, jina lako utaitwa Israeli. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, jina lako libadilishwe. Nasema jina lako libadilishwe kwa jina la Yesu. Ulikuwa unaitwa tapeli, usiitwe hivyo tena. Ulikuwa unaitwa mwongo, usiitwe hivyo tena. Ulikuwa unaitwa sutwa, usiitwe hivyo tena. Ulikuwa unaitwa mnafiki, usiitwe hivyo tena. Biblia inasema heri kuwa na jina jema kuliko marhamu safi. Mungu akupe neema ya kuwa na jina zuri katika jamii inayokuzunguka, uwe na jina la heshima. Katika kanisa uwe na jina ambalo linaleta utukufu kwa Mungu wako. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako. Nimejaribu kupitia vipengele vyote vitano kwa haraka, na ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba tuyaishi haya tunayojifunza.